Matendo chapter number 16, tunaanzia verse number 16. Now it happened as we went to prayer that a certain slave girl possessed with the spirit of divination matters, who brought her masters much profit by fortune telling. This girl followed Paul and us and cried out, saying, "These men are the servants of the Most High God, who proclaim to us the way of salvation." And this she did for many days. But Paul, greatly annoyed, turned and said to the spirit, "I command you in the name of Jesus Christ to come out of her." And he came out that very hour. But when her master saw that their hope of profit was gone, they seized Paul and Silas and dragged them into the marketplace to the authorities. And they brought them to the magistrates and said, "These men being Jews exceedingly trouble our city, and they teach customs which are not lawful for us, being Romans, to receive or observe." Then the multitude rose up together against them, and the magistrates tore off their clothes and commanded them to be beaten with rods. Verse number 23. And when they had laid many stripes on them, they threw them into prison, commanding the jailer to keep them securely. Having received such a charge, he put them into the inner prison and fastened their feet in the stocks. Finally, 25. But at midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Paulo na Sila, upande huu Mungu akawapatia victory juu ya roho ya kiuganga uganga iliyokuwa inawaandama kupitia binti fulani, msichana ambaye labda ni wa miaka 20 na kitu, msichana ambaye aliwafuata huko Filipi. Huyo msichana alikuwa anatokea akiwaona, ako na roho ya kiuganga, utambuzi, akiwaona anaanza kuambia watu, mnaona hawa ni watumishi wa kweli wa Mungu. Sasa msichana analeta confusion, kwa maana ni msichana ambaye kwenye mji wa Filipi kuna watu walikuwa wamemweka, wanamfuga, wanamweka kwa nyumba awe ndiye kitega uchumi cha kwao, ya kwamba watu wa Filipi wakitaka kujua ya kesho wanakuja nyumbani mahali huyo msichana alikuwa amefugwa, wanalipa pesa. Somebody shout hallelujah tatu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana akupatie victory juu ya roho zinazokaa za uganga uganga in the name of Jesus. Huyo msichana alifuata Paulo na Sila siku nyingi akiwaudhi na pia akichanganya watu wa Filipi. Mbona anafuata Paulo na Sila? Ili wakati wataondoka kila mtu ataendelea kusema ile kazi huyu msichana anafanyanga kazi sawa. Si tulimuona akiwa na kina Paulo na Sila. Mungu akusaidie na anisaidie ya kwamba sio kila mtu ambaye unatuonanga na yeye ni wa kuaminika na kusadikika. Huyo msichana alitaka tu watu wamuone akiwa na Paulo na Sila, ili wakiondoka aendelee na chuma ulete na huduma ya kiuganga.
Ninaamini hata wakati huu bado alikuwa anaendelea na hizo kazi. Roho ndani yake ni ya kiuganga uganga, lakini sasa anaambia watu, mnaona Paulo na Sila, hawa ni watumishi wa ukweli wa Mungu. Alitaka kuleta confusion. My brother and my sister, mahali popote kuna confusion inajitokeza, we rebuke it, destroy it. Confusion inatokeanga wakati mtu anataka kuingia ndani ya marriage. Wengine hata ukiwa ndani ya marriage, confusion kwa biashara, confusion kwa mambo ya mtoto, confusion kwa mambo ya usafiri, confusion. Mtu aseme I rebuke every confusion
I rebuke every confusion.
in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Rudia tena.
I rebuke every confusion.
Aha. Ya mwisho.
I rebuke every confusion. In the name of Jesus.
Asante. Sasa huyo msichana si amewafuata Paulo na Sila muda mrefu, wanaudhika, wanashindwa vile watadili na yeye. One day Paulo akiwa amekasirika aligeukia yule msichana. Watu walikuwa wameanza kuona kama ni Asha, kama ni associate, kama ni partner, kama ni assistant pastor. Yani anaendelea tu kuchanganya watu. Labda hata wengine walikuwa wanamuona na Paulo na Sila, baadaye usiku wanafuata kwa ile nyumba alikuwa anakaa, wanafanyiwa mambo inakaa ya uganga na wanalipa. Mchana anafuata Paulo na Sila na anasema hawa ni watumishi, yani anawafanyia advertisement. Confusion. Biblia inatuambia ilifika wakati Paulo akakemea roho ya utambuzi ya kiuganga uganga na akaicommand. In the name of Jesus, I command you, spirit of divination, spirit of Satan, come out of her now in the name of Jesus. Na ile roho ikatoka. Huenda alianguka chini, akatupatupa miguu na mikono, akakombolewa, akawa ako free. Finally akawa yuko free. Si watu wakafurahi, kwa maana hata labda alimanifest na akaongea ya kwamba ile roho inakanga ndani yangu ni roho ilikuwa ndani ya baba ya babu yangu au ya nyanya yangu, wenye kunifuga wananitumia vibaya, nafanya kazi ya utambuzi uganga uganga, mnakuja mnalipa, wanabaki ni wadosi. Sasa msichana alipokombolewa, watu wakafurahi na wakapiga makofi vile piga dakika hii. Maandiko yanatuambia msichana alipoenda nyumbani, si alienda kuendeleza ile kazi, au alifika nyumbani wakataka aendeleze ile kazi, akawaambia amekombolewa na yeye yuko huru. Hawa wenye kumfuga kumweka walikasirika vibaya sana, wakisema kipawa kimeibiwa, na hakuna kipawa. Wangelisema kishetani kimeibiwa, kimevurugika. Sasa walipokasirika wakamuuliza, na wewe nini kimefanyika? Akasema, unajua Paulo na Sila ambao umekuwa ukiwaona hapa wanahubiri, wameniombea nikafanyiwa deliverance, nikakombolewa, hizo maroho zimetoka, hiyo kazi siwezi tena. Sasa Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Wakakasirika kwa sababu kitega uchumi cha kwao kilikuwa hakimo tena. Wakafuata Paulo na Sila Wakafanya wapigwe, wakawekwa gerezani, wakitaka the following day mahakamani, alafu kesi ikatwe, wawekwe ndani. Now listen to me. Huyu Mungu ambaye amewasaidia msichana akakombolewa, waka overcome hiyo roho ya confusion, umewaweka gerezani hawa. Huyo Mungu aliyewasaidia jana atawasaidia even now. Fanya kidole kama mimi, sema atanisaidia hata sasa. Atanisaidia hata sasa. Mkono mmoja, sema aliyenisaidia jana. Rudia tena. Badilisha mkono, atanisaidia hata leo. Atanisaidia hata leo. Rudisha mkono, sema aliyesimama nami, hiyo roho ya kiuganga ikatoka. Badilisha mkono, sema atasimama nami leo na atanitoa kwa gereza. Rudisha mkono, sema ni kwa maana Yesu Kristo ni yeye yule leo. Badilisha mkono, sema milele. Alafu makofi yafuate. Nilitaka uone vile Mungu alishindania Paulo na Sila, msichana akawa delivered. That God huyo huyo tu aliwafuata ndani ya gereza. Kwa maana hii shida walioitatua ya huyo msichana ndio ilileta matatizo yote. Wenye kumfuga, kumweka, waliona kipato chao hakimo, wakareact vibaya sana, wakasababisha Paulo na Sila wawekwe gerezani. Na walisemaje? Hawakusema msichana amewekwa huru, hawakusema mapato yao hamna tena. Walikuja na statement hii ya kwamba Paulo na Sila si watu wa hapa Filipi, ni wageni na wanafundisha mambo ambayo hayastahili kufundishwa hapa. Sasa sikia vile wanaongea. First, wanasema Paulo na Sila sio Warumi wa hapa Filipi. Na hapa wamekosea, kwa maana Paulo alikuwa na double citizenship. Ni Myahudi lakini alizaliwa mahali kunaitwa Silisia, sio ile ya Bungoma. Dual citizenship. Na kwa maana tuna operating kiunabii, kuna mtu tunaombea maswala yake ya citizenship. Bwana akasafishe na akafanye muujiza, mtu awe na dual citizenship. Unaweza tembea nchi uliozaliwa na ile nchi ambayo umo bila matatizo yoyote, na wale unataka washirikishwe kwenye hiyo baraka, Bwana akawashirikishe. Matatizo ya citizenship tunatangaza imekwisha. Bwana akapeane breakthrough kwa mambo ya kupenya kwa nchi fulani. Unaweza ukaanza na citizenship ya kwenu, lakini as we continue, Bwana akafungue mlango. Something to do with international na mambo ya diaspora, tunanena muujiza. Somebody shout, a miracle is taking place
Miracle is taking place.
in matters citizenship,
Matter
in Jesus' name.
in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Makofi na vigelegele wapi?
Asante. So jana msichana amekombolewa, usiku wakajipata gerezani, na hii kuwekwa gerezani kulikuwa kunasubiriwa asubuhi ikiingia mahakamani, na mahakamani hawakuwa na chance yoyote ya kushinda hiyo kesi. Ilikuwa ni wakae kizimbani kwa muda mrefu ujao, labda miaka miwili mitatu, but hawakukaa even one day. Waliingia gerezani asubuhi, walikuwa huru. How? Kulitokea tetemeko la ardhi, milango ya gereza ikafunguka, minyororo ikakatika. Aliyekuwa in charge wa kuwafunga akaokoka usiku, yeye na nyumba yake, akabatizwa baada ya kuona nguvu za Mungu. Akaenda na wao kwa nyumba yake iliyokuwa kwa hiyo compound, akawatengenezea breakfast, wakala wakanywa, akawaosha vidonda. Kisha baadaye kama saa 12 akawarudisha kwa gereza ili wakija kuchukuliwa wapatikane wako gerezani. Lakini alijua breakfast wamekula, wameoga, chai iko kwa mwili. Sasa akawarudisha kwa gereza na akawaambia itabidi mrudi ndani ili serikali ijue mko wapi ndani. Haleluya tatu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya tatu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya tatu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Aliwarudisha ndani ya gereza, lakini sio ile genuine, ni ili serikali isije kampeleka mbio. Sasa nobody knows what happened because mahakamani kuliko watumane Paulo na Sila waletwe mahakamani, Bible inasema eti judges walitumana gerezani na statement hii: wachilieni, acheni hao watu waende. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende
Nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
na vijana wapotea kwa sababu ya pombe. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niacheni niende nikahubiri Injili.
Niache mimi
Niacheni niende nikahubiri Injili.
na wababa wapotea sababu ya ushoga. Niacheni niende nikahubiri Injili mimi. Niacheni. Na vijana wapotea sababu ya sinema. Niacheni niende nikahubiri Injili mimi. Yeah. Niacheni. Na wamama wapotea sababu ya masengenyo. Niacheni niende nikahubiri Injili mimi. Yeah. Niacheni. Sasa huwa haijulikani ni nini kilifanya judges watumane gerezani. Paulo na Sila wako tayari kupelekwa mahakamani, lakini hawakupelekwa mahakamani. Imagine kuna shida, wewe uko tayari kwa sababu ya hiyo shida Na Mungu anasema already amekusaidia. You are ready for a certain problem, lakini Mungu atahakikisha hiyo problem haitatokea although you are ready for it. Imagine you are ready for some problem, vile utapambana nayo, na Mungu anahakikisha hakuna hiyo problem. Kuna mimi kwa mawazo yangu huwa najaribu kufikiria, au hili tetemeko la ardhi lilivuruga mpaka majaji wakiwa kwa nyumba zao. Ila kuna mtu mwingine alisemanga hivi, huku Filipi Mungu alishikanisha Paulo na Sila na mama mmoja tajiri alikuwa anaitwa Lydia. Ati labda huenda Lydia jana usiku alipoona Paulo na Sila wamewekwa ndani, huenda alitumia connections zake watoke gerezani. Kuna mtu atatumia connections zake akusaidie. If you believe it, inuka, weka mikono juu, shout hallelujah.
Thank you, Jesus.
Kitelabosia, talalabata, talalabata.
Yes, Roko soko tolololo bose kalala bayana lo. Rinde kelelele besiana malayanda. Roko soko toliele bese kananama. Marende kese kelile besiana balayande balile bana. Roko soko toliele bese kalu. Rinde keshe telelele bana. Mare bondo kosoko tole bese rikapena na manayanda.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Weka mkono mmoja juu, sema kuna mtu
Kuna mtu
atatumia connections zake
atatumia connection zake
ili nisaidike.
Ili nisaidike.
Sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wakati umefika,
Wakati umefika,
nitumie connections zangu,
nitumie connections zangu
nipate hii breakthrough.
Nipate breakthrough.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Weka mikono juu mbele zake Bwana. Tumesema cha kuzuzua ni kwamba watu ambao walikuwa wekwe gerezani wafungwe, hata they never stood, hawakusimama ile tunaitanga trial. Hakuna mahali walisimama mbele ya jaji. Sijui shetani amepanga usimame wapi ya kuaibisha. Haitafika huko, haitafika huko, haitafika huko. Wewe unaogopa itafika huko, lakini Mungu anasema haitafika huko. Kabla haijafika huko, Bwana atacheza kama yeye na atadhibiti hali, na ni wewe utakuja hapa kutusumbua ya kwamba unataka microphone utoe testimony. Wewe ndio utakuja kusumbua hapa. Ninakutabiria unakuja kusumbua hapa ukisema nipeni microphone, nataka kushuhudia. I prophesy, hivi karibuni utakuja kusumbua ukiuliza kwani hakuna testimonies leo? Yaani mnamaliza ibada bila ushuhuda. Watu wataanza kuona ukihangaika huku, wakifikiri unakuja kuniona ni kuombee. Si maombi unataka, unataka kusafisha moyo wako kwa kushuhudia ya kwamba Bwana hakuruhusu ifike huko. Tunapoenda kuomba maombi ya mwisho, Usisahau tumetoka wapi? Tumetoka jana. Mungu alipeana victory. Msichana aliyekuwa na roho ya utambuzi kiuganga uganga akakombolewa, na tukasema huyo Mungu aliyekutumia msichana akakombolewa, sasa tena umejipata ndani ya gereza. Hii shida ya gereza inakaa tofauti na ile ya jana ya msichana. Hii problem yako unapitia saa hii inakaa tofauti na ile ulikombolewa, mpaka unajaribu kusema kweli Mungu atanisaidia, because that time ilikuwa ni ugonjwa, sasa hivi ni mambo ya pesa. Hey, hey, huyo Mungu wa mambo ya magonjwa ni yeye Mungu kwa mambo ya pesa. Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru kwa ajili ya every brother, every sister anayetupata dakika hii. Baba, umetufungua macho siku ya leo. Tukaona Paulo na Sila ya kwamba jana uliwapa ushindi. Msichana aliyekuwa na roho ya kiuganga akaweza kuwa delivered, na baada ya msichana kukombolewa wakajipata wamewekwa gerezani. Ndani ya gereza pia ukawasaidia. Huyu tunayeomba na yeye dakika hii unaenda kumsaidia round nyingine. I bind the devil and I paralyze the enemy in the mighty name of Jesus Christ. My brother and my sister, Mungu aliyekusaidia wakati huo ndiye atakusaidia wakati huo. If you believe it, shout G, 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 G.
Jesus. Oh,
In Jesus' name we pray.
Amen.
Weka mikono juu, tumalizane kwa ibada ya leo. Mikono juu. Paulo na Sila walikuwa nadhania watatoka Filipi na ushuhuda mmoja wa msichana kukombolewa, lakini walitoka na testimony mbili, ya msichana kukombolewa na ya kutoka gerezani. Hautatoka na testimony moja, utatoka na mbili.
Amen.
Utatoka na mbili.
Amen.
Kuna testimony moja already uko nayo, lakini kuna ingine imeanza wakati huu ninaongea. If you believe it, wave your hands in the air, shout, I receive it in the name of Jesus.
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 Simama tu namna hiyo. Watenda kazi, patieni watu envelopes. Baba, ninakushukuru ya kwamba kwenye mji wa Filipi uliinulia wakina Paulo na Sila dada anaitwa Lydia, alishughulika financially. My brother and my sister, Mungu akuinulie Muhindi, Mungu akuinulie Mwarabu,
Amen.
Mungu akuinulie mtu fulani
Amen.
ambaye kwa mambo ya fedha atashughulika,
Amen.
atashughulika.
Amen.
Imagine unapewa vitu uuze, alafu ukuje ulipe baadaye. Ukiona deal za aina hiyo zinaenda through wakati uchumi uko vile ulivyo, huyo ni Mungu anafanya kazi. Paulo na Sila Upande wa finances, Lydia alikuwa anashughulika. Mungu aliinua Lydia ashughulike. Mungu akuinulie mtu atakayefanya mambo ili financially usije ukaumia. Mtu ambaye anaweza ongea na managing director, mambo fulani itekelezwe mpaka utafurahi. Sio haki watoto wa mwenye haki wakae nyumbani hawasomi, kisa na maana karo ya shule hamna. Kama kuna Kristo ainue Lydia, afungue mlango. Ninakataa wewe kuteseka financially in the name of Jesus. Nimesema ninakataa wewe kuteseka financially in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Ninakataa wewe kuteseka. Si unaona kitabu cha Matendo ya Mitume chapter number 16 kimejaa mafunuo mengi. Lydia, Lydia, Lydia anaweza kuwa ni mwanaume, anaweza kuwa ni mwanamke, lakini Mungu anakuinulia Lydia. Sema Lydia, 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 come here now. Lydia, jitokeze. Lydia, manifest. Lydia, come here now. Yani hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kila kitu kimejipanga vizuri sana. Kimejipanga vizuri sana. Mbona ninaonanga ni kama Lydia aliwatetea kwa majudges. Bible inasema walipotoka gerezani walienda nyumbani kwa Lydia. Na Lydia alikuwa tajiri, alikuwa anashona manguo za wafalme. So you can imagine how loaded this woman was. Hiyo ni mama ambaye hata akipatia Paulo na Sila kila mtu milioni moja moja, kwake hakuwa anaumia. Bible inasema Lydia alikuwa anashona zambarau. Sema zambarau. Zambarau ni rangi gani kwa kizungu? Si mseme purple. Leo ni kama mmevaa rangi na karibiana na hiyo. Purple. Sema purple. Sema purple. Unasema purple na mimi nasema useme purple. Purple. Sema purple. Lydia. Lydia manifest. Sasa wale ambao walikuwa wamewaweka gerezani Paulo na Sila, nakwambia aibu iliwayeyusha. Unapigisha watu vita ya mwili, wanararuliwa nguo, wanawekwa gerezani, mnawaambia mtaozea ndani. Alafu the following day unakutana na wao wakienda nyumbani kwa Lydia. Kwa hivyo kazi yako yote na fitina zako za jana zinaambulia patupu. Hivyo ndivyo wataaibika. Everything walikupangia itaambulia patupu na wataaibika sana. Wataaibika sana. Toa sadaka ukisema wataaibika sana.
Wataibika sana.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Tuma sadaka yako ukisema wataaibika sana.
Wataibika sana.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema wataaibika sana.
Wataibika sana.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wataaibika sana.
Wataibika sana.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema wataaibika sana.
Wataibika sana.
Wataaibika sana.
Wataibika sana.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema wataaibika sana.
Wataibika sana.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana. Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Sema wataaibika sana.
Wataaibika sana.
Ongeza sana.
Wana sana.
Sema sana.
Sana.
Yaani mnashikisha watu leo, mnawaweka gerezani na mnahakikisha wamepigwa, damu zinatoka, na mnawaambia waache kulia, wataozea gerezani. Hiyo ni kama saa 12 za jioni. The following day saa 3 mnakutana na wao na zile nguo wamevaa. Kuna mmoja amevaa shati ya polisi aliyekuwa in charge. Unashindwa ni kutoroka wametoroka au imekuwaje? Unapata habari hata mahakamani hawajaenda. Sasa ukiwaona unakataa kuwaangalia. Unajua kuna watu kile Mungu atakutendea hawatataka macho yenu yakutane,
Yes.
because walikuwa wameamua kabisa umalizike, naye Mungu akaamua kabisa usaidike. Bwana, oh,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana,